Wakazi wa mtaa wa Elimu kata ya Nyankumbu manispaa ya Geita wamelalamikia ongezeko la matukio ya wizi wa mifugo hasa ng'ombe, ambapo wahalifu huiba na kuchinja mifugo hiyo kisha kuondoka na nyama huku mabaki yakiachwa. Wananchi wameiomba serikali kuingilia kati na kuchukua hatua za haraka ili kulinda mifugo yao na kurejesha usalama katika eneo hilo. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wakazi wa mtaa huo wamesema matukio ya wizi yameongezeka kwa kiwango cha kutisha, hali inayowatia hofu. Wamesisitiza kuwa licha ya kuwepo kwa jeshi la polisi jamii, wamekuwa wakirejea mtaani na kuendelea na vitendo vya uhalifu. Mwenyekiti wa mtaa wa Elimu Hassan Mshole amesema tayari wameanza kuchukua hatua ili kukabiliana na tatizo hilo kwa kuitisha mikutano ya hadhara na kupiga kura za asili ili kutambua wahusika wa matukio hayo. Diwani wa kata ya Nyankumbu John Lunyaba ameomba jeshi la polisi kushughulikia suala hilo kwani limekuwa kero kubwa kwa wananchi. Hii ni News Update Media.
Majina naitwa Matias Enoka Majenga, ni mkazi wa mtaa wa Elimu. Sasa jana ilikuwa mida ya saa 11, saa 12 nikawa nimewafuata wale ng'ombe kwa mchungaji, nimewaleta mpaka pale nyumbani. Kufika pale nyumbani nikawa nimewafunga. Nimeingia ndani kulala mida ya saa 3, nimeamka mida ya saa 7 kuangalia wale ng'ombe nikakuta wapo. Nimeendelea tena kulala pale mida ya saa 12 nikawa nimetoa kuwafungulia wale ng'ombe, nikakuta wale ng'ombe hawapo. Kuwatafuta wale ng'ombe nikawa nimewakosa. Baada ya kuwakosa kaendelea tu kuwatafuta kuwatafuta kuwatafuta. Baadaye kuna mama mmoja akawa amekuja akaniambia, bwana unatafuta nini? Nikawa nimemwambia basi natafuta ng'ombe. Akasema kuna sehemu fulani wale ng'ombe wamechinjwa. Sasa tukawa tumetoka sana watu, tukaja mpaka pale eneo la tukio, kuta kweli yule ng'ombe wangu yule mkubwa amechinjwa na yule ndama akatwa vipande vipande.
Asante. Kwa jina naitwa Warda Kaamba na ni mjumbe serikali ya mtaa hii. Kwanza kabisa, yani tumeshachoshwa na wizi. Kwa mfano kama sisi juzi tulikuwa doria, tulishika wezi tukawapeleka polisi. Tulivyowapeleka polisi wakaenda wakatoka, wananchi wakatufata, vipi, kwa nini hawa wametoka? Tukawaambia kwamba wameelewana, wamemalizana. Kwa hiyo ni swala la kwamba hamna taarifa, yani hamna ushirikiano baina ya mwizi na wale watu wanaoibiwa, yani hawaendi kutoa nini shuhuda kwamba kesi hii imeenda vipi. Kwa mfano na juzi tulishika ng'ombe, tulivyoshika ng'ombe, lakini hata yule mwenye ng'ombe hakutupa sisi ushirikiano. Baina yake alikuja anadai kwamba tumempa ng'ombe wake sumu, aliikuta sehemu tulipokuwa tumeifunga tumeihamishia sehemu nyingine ili ile, akadai kwamba tumeipa sumu. Kwa hiyo na wenyewe wanaoibiwa ng'ombe na wenyewe wana changamoto.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Asteria Gervas Makanya. Kwa hiyo katika tukio hili linatuathiri sana, mara kwa mara huwaga tunaibiwa, unaona, mara ni sio mara ya kwanza, mara nyingi tukaribia hata mara tatu. Kwa hiyo tunachokiomba sana, tuwe na ushirikiano, yani watu kama watu kama watu, tuwe na ushirikiano wa kufanyaje, wa kulinda, kufanya na doria. Lakini hili linalotuathiri kiserikali ni namna hii, tunaomba mtuhumiwa akifikishwa huko lazima awekwe kwanza mbaroni, ili kusudi walichunguze vizuri, waje wafanyeje, waje walione kwamba hili linatokea wapi, na akishashikwa basi ndio wamfungulie kesi.
Kwa majina naitwa Samuel Enoka, naishi mtaa wa Elimu, kata ya Nyankumbu. Kwa kweli, kwa kitendo kama hiki kinachofanyika, kuibwa kwa ng'ombe zinachinjwa, inaumiza. Unajikuta mtu amefuga ka ng'ombe kake, labda pengine apeleka akipata shida kanamsaidia, lakini ndo kanakuja kukwapuliwa namna hii. Mimi ombi nilikuwa naomba serikali ijitahidi hawa watu angalau endapo wanakamatwa, hata wanakosekana watu waliyeibiwa, anashindwa kwenda kutoa ushahidi kwamba anafika tu anaomba vitu vyake. Serikali angalau iwe inawashughulikia, kwa sababu unaweza ukajikuta mtu anapoenda kule anaogopa.
Asante. Naitwa Hasani Mshole, mwenyekiti wa mtaa wa Elimu.
Ndio. Tukio.
Nimepata hili tukio, simu nimepigiwa asubuhi leo, na baada ya kupigiwa simu asubuhi nikawahi kwenye tukio, nikakuta ng'ombe wawili wamechinjwa, mmoja ameshachukuliwa nyama ameondoka, mmoja yuko pale pale. Basi ndipo mwana ukapigwa, wananchi wakawa wamekusanyika, ndio maana umetukuta hapa na tukawa tumekupigia wewe simu na tukapigia askari kata na polisi nzima ilikuwa hapa, nafikiri na wao wamejiridhisha hao hapo hapo hapo. Baada ya kufika kwenye eneo husika ndipo tumeongea mpaka sasa hivi tukakuita wewe hadi kufika hapa.
Pengine sasa mnaweka tukio kama hili ni tukio la ngapi katika mtaa wako?
Tukio kama hili kwenye mtaa wangu ni kama tukio la kwanza la kuchinja, ila wizi wa kuchukua ng'ombe upo. Na wiki iliyoisha tulikamata ng'ombe ambayo ilikuwa imeibiwa Nyantorotoro, ulinzi shirikishi. Tulikuwa mtaani, polisi jamii wakakamata ng'ombe, na wenye ng'ombe hao baada ya kupata taarifa kwamba tumekamata ng'ombe walikuja, lakini ndani ya ulinzi shirikishi kama unavyojua hawana lolote na hawapati chochote kile. Na baada ya kuja wenye ng'ombe hao tuliwaambia, jameni, basi angalau mpongeze polisi jamii, mwapa hata chochote, hata kama ni shilingi 2 basi waende wakanywe chai. Lakini wenye ng'ombe wale walikuwa wakali kiasi cha kwamba wanataka kuchukua ng'ombe bure. Kwa hiyo kiasi cha namna hiyo polisi jamii mpaka inakufa moyo kufanya ulinzi shirikishi, kwa sababu unakuta hawapati chochote. Na wakati huu hata kama mtu anamkokolea kitu, hata ushirikiano unakosekana.
John Lunyaba Mapesa ni diwani wa kata ya Nyankumbu, wakaenda wakachunia maeneo ya jimboni kule Kalangalala. Kwa hiyo swala hili linaonekana sasa imekuwa ni swala la mazoea, watu wapo wanafanya hayo, lakini jeshi la polisi kwa kweli niseme watusaidie ili kuweza kuwabaini hao, na ikiwezekana, kwa kuwa wananchi inawezekana wanafahamu na hawawezi kutoa habari zao kwa kuogopa labda hofu ya maisha yao, waitishe jeshi la polisi mikutano ya hadhara, tupige hata kura ili tuweze kuwabaini watu ambao tunahisi huenda wakawa wanafanya matukio yao, kwa sababu tunao humu humu na tunaishi nao na huenda tunafahamiana.